Hazina ya kukabili janga la korona imetenga shilingi bilioni 1.1 ili kusaidia jamii kupigana na virusi hivyo. Hili limejiri siku kadhaa baada ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuikashifu serikali kuu kwa kile alichosema ni kulemaza juhudi zao dhidi ya vita hivi baada ya ushuru wa kununua vifaa vinavyohitajika kupambana na korona kupanda.
Makali ya virusi vya korona yakizidi kushuhudiwa katika mkoa wa Magharibi ya Kenya, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameikashifu serikali akisema imelemaza juhudi zao katika vita dhidi ya korona. Oparanya ametaja ushuru wa juu kwa vifaa vya kupigana na virusi hivi kama kizuizi kikubwa, akidokeza kuwa ushuru huu umesababisha mashine ya oksijeni walionunua kutoka nje ya nchi kukwama katika bandari ya Mombasa. Shilingi milioni 8 zitahitajika kulipwa ili mashine hii uweze kuachiliwa.
Unfortunately, that oxygen plant is held in Mombasa because the supplier who is supposed to supply that equipment up to here is supposed to pay taxes of 8 million Kenya shillings, which is unable to do it at the moment. We will plead with the Ministry of Finance to assist in releasing that plant.
Upimaji wa korona katika hospitali ya rufaa ya Kakamega umeendelea kukumbwa na changamoto, kiini kikubwa kikiwa ni ukosefu wa vifaa vinavyohitajika kutekeleza shughuli hii. Haya yakiendelea, hazina ya fedha za kukabiliana na korona kupitia mwenyekiti wao James Mwangi imeahidi kupiga jeki hospitali kwa miezi 18 kwa kutoa vifaa hivi ili kuwalinda madaktari dhidi ya kuambukizwa virusi hivi.
We delivered these PPEs so that we can ease the burden of providing health services. We brought those PPEs so that we can protect our doctors, our nurses, our clinical officers, and the frontline services officers.
Benki ya Equity imetenga shilingi bilioni 1.1 kusaidia jamii kupigana na virusi hivi na pia kuungana na bodi husika iliyotoa shilingi milioni 300 na kufikisha jumla ya shilingi bilioni 1.4.
We had set aside 1.1 billion shillings to really support community to deal with this virus. And so we teamed up together with the COVID Fund Board. They put in 300 million to the health kitty, and with a 1.1 billion, which were dedicated for health, to protect the doctors, to protect the nurses.
Kulingana na wanasayansi, kuna uwezekano nchi ya Kenya kushuhudia wimbi la nne la virusi hivi mwezi huu wa Julai. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Na sasa tuone jinsi hali ilivyo nchini kuhusiana na janga la korona, ambapo visa vipya 566 vya COVID-19 vimeripotiwa nchini kutoka kwa sampuli.